Msaada wa kiroho. Unahitaji msaada wa kiroho inapotokea hatua kwamba huwezi ukaachilia, maisha yako yameteketea, huna thamani kabisa, wewe ni wa kuonewa tu, malaya amechukua mume wako au mke wako, au imefikia hatua kwamba unashangaa watu wasiofaa wameharibu ndoa yako. Kuna vita vingine si vya kupigana kimwili, tunahitaji kiroho. Kuna watu mnapigana nao, wao wanaenda kwenye mambo mengine ya ajabu. Wewe nenda kwa Mungu, alafu tuone ni yupi ataibuka kidedea. Saba, usimfukuzie, mpe uhuru na amani 100%. Watu wengi tunapokuwa tumeachwa, tunateseka, tunaumia. Tuko tayari kugeuka polisi, walinzi, watu wanaoteseka, wanaohangaika, wenye kulialia kila wakati. Kulia kwako kutapoteza zaidi thamani yako na kukufanya mtu wa ajabu hapa duniani. Usikubali hata siku moja kulia, wakati bado thamani yako na maisha yako ni ya thamani hapa duniani. Lakini kitu cha nane, usitumie ndugu, jamaa au marafiki kupata msaada wote. Usitumie ndugu, jamaa, marafiki kutaka kusuluhisha ndoa yako au mahusiano yako. Ndugu yangu, hao ndugu, jamaa, marafiki, unasambaza siri za maisha yako.